Kawa kama dawa, mimi ndio yule Kombo Abel, nimerudi tena leo. Leo nimestoria tena nyingine. Leo tena tutatouch touch hapa kidogo vitabu za Kiislamu. Mimi ni Mkristo, nampenda Yesu. Yesu ndio njia ya huko mbinguni, hakuna mwingine. Wanaelewa? Sasa hapa tunataka tu touch touch leo kidogo. Kuna mahali profeti wa Waislamu yaitwa Muhammad ambao alisema kwamba wanawake ni kama mambwa na mapunda na wanawake hawana akili, akili zao ni nusu. Alafu na tutaingilia, tutasoma mahali ambao nyinyi Waislamu mwasema eti mwaomba mara tano kwa siku, lakini Qur'ani haisemi hivyo.
Alone with some few.
Qur'ani haisemi kwamba nyi Waislamu afa musome mara tano kwa siku, inasema mara tatu kwa siku.
Now this time, you saw so many of them
Hiyo ni kama Trinity ambao muipendi, lakini Trinity ziko nyingi kwa Waislamu.
going to be the
Ndio maana nyinyi mwaosha mapua zenyu mara tatu.
get more than 56.
Sasa mara tatu sio ni kama Trinity ambao muipendi, mkisikia ati sisi eti Mungu Wakristo wakiongea mambo ya Trinity, nyinyi mambo zenyu mafanya kama mara tatu, ni kama Trinity tu. Lakini hamwezi kugundua hizo kwa vile ya sasa nitafanya nini, lakini tuwapenda Waislamu wenzetu, nyinyi mandugu zetu, tunawapenda sana. Kwa hivyo hapa tunasoma tu vitabu, hapa kuna mambo ya chuki.
Try to revive
Usilete chuki hapa. Hapa hatutaki, hata mimi sileti chuki yote. Tunasoma tu vitabu vile zimeandikwa, vitabu ndio zinaongea hapa, si mimi naongea.
which brings
Okay, so hata sitaki tuongee sana. Yesu Kristo ndio the Son of God, yeye ni God in flesh. Najua tutapingana hayo, tutapingana mpaka siku moja mtakubali tu. Haya, tuingie katika Soviets. Haya, sasa tuingie hapa.
Chama cha UDA kinaendelea kupenyeza katika kaunti kwa mafanikio finyu kiti cha ubunge.
Tukiingia hapa, hapa tuko katika ninio
I had an agenda that was being bought by the people of
Sahih al-Bukhari 2658. Hebu twende chini ndio usome hapa chini, hebu ni nini hapa? Haya.
James
Sahih al-Bukhari 5628, book 52, hadith 22.
for them, and that is what I
Volume 3, book 48, hadith 8 826.
we will see making headway all these five.
Hapa hivi. Nende mkasome hiyo hadithi. Tena ni sahihi. Kwa hivyo usiseme hii hadithi haikubaliwi. Kwa vile tunawajua nyinyi Waislamu waruhusiwa kudanganya. Hii hadithi wakubaliwa, ni sahihi.
Is significant.
Haya.
His calculations are very clear.
Sasa hiyo hadithi sahihi ambayo huwezi kataa inasema hivi: The prophet said, is not a witness of a woman equal to a half of that of a man?
But if Raila is
The woman said, yes. He said, this is because of the deficiency of a woman's mind. Okay. Hebu twende tu translate kwanza, nitachukua hichi Kiarabu.
no supporting somebody strongly, lukewarm support,
Tuangalie kinasema vipi ama vipi.
Na huku jamii hiyo ikiwa na viongozi
Hicho tuta translate hichi kwa Kiswahili.
waandamizi Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge la taifa, muungano tawala utakuwa unaendeleza ushawishi wao hata zaidi nchini. Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.
Aha. Haya. Tutoke hapa kidogo twende tukatafute sasa translation hapa. Haya.
Athari za mvua ya El Nino kama vile mafuriko pamoja na uharibifu wa
Haya, tuweke Kiarabu hapa, Arabic na Kiswahili.
ya barabara, uchukuzi na ujenzi wa umma wa kaunti hiyo. Tayari serikali ya kaunti hiyo imetambua maeneo yanayotarajiwa kushuhudiwa mafuriko ikiwa ni pamoja na kutambua mitaro ya maji taka ambayo imefungana.
Haya. Kiarabu hicho. Hapa chini Kiswahilini eh. Hebu tuangalie na translate vipi. Hapa yasema Ibn Abi Maryam alituambia, Muhammad bin Jafar alituambia, alisema Zaid aliniambia kwa idhini ya Iyad bin Abdullah kutoka kwa Abu Said al-Khudri, Mungu awe radhi naye, kutoka kwa Mtume swala alahus alahi wa alahi wasalam, Akasema, je, ushahidi wa mwanamke si sawa na nusu ya ushuhuda wa mwanamume? Tukasema ndiyo. Akasema huo ni upungufu. Ushasikia? Yaani kwa hivyo yamaanisha wanawake wana upungufu wa akili. Sasa hiyo yamaanisha wanawake wote, hata mama zetu na mpaka mamake Prophet Muhammad pia alikuwa na upungufu wa akili. Haya tunasema wamama wote wametukanwa, wanawake wote wametukanwa hapa, wana upungufu wa akili. Ushanaelewa? Hapa yasema hivyo. Tusidanganyane. Wewe kama Mwarabu kaisome hapa wewe. Wewe kama uelewa Kiarabu wewe. Isome hapa Kiarabu, waambie wenzako ambao wako karibu inamaanisha nini. Kwa vile mnapenda kujificha kwa Kiarabu, kwa lugha ya Kiarabu.
Tunatamatisha taarifa za yanayojiri
Huko ndio umeenda kujificha. Mtu akupata ukweli hapa. Haya.
ya jarida kwa mazungumzo. Usiende mbali.
Turudi hapa, twende kwengine. Hapa sasa tushaonyesha kwamba mwanamke hana akili. Haya, twendeni pale ambapo mwanamke kwanza yatukanwa, hata si ati hana akili. Haya. Hapa kulingana na Sahihi Al-Bukhari, umesikia hapa eh? Hebu ni kama sijui kama hii inaweza kuinini.
Kenya's population lives in rural areas, with half of this proportion being poor. The rural population mainly depends on small-scale agriculture.
Nafikiri mweza kusoma hapa. Kulingana, hebu tuanzie hapa hivi.
Remains the major
Kulingana na Sahihi al-Bukhari 511,
poor out of poverty.
unamuelezeaje Muhammad kuwa aelezea wanawake kwamba kama mbwa na punda ambao
Characterized by
hubatilisha sala? Je, jumla ya mtazamo wa Muhammad kwa wanawake ni upi? Hapo kuna mtu ameuliza kwa vile amegundua kwamba
Able to aggregate enough oil that would attract
Muhammad
at much lower costs
ameita wanawake hapa ni maumbwa na mapunda.
producing for the market.
Sasa hadithi ndio hii hapa, amesema hadithi yake ndio hii.
Question of food security, and according to Farm to Market Alliance, farmers in rural areas
Hadithi yake ndio hii hapa hapa. Tuanzie hapo. Ya.
for their own consumption.
Imehadithia Aisha mambo yanayobatilisha swala, yani batilisha, kubatilisha swala yalitajwa kabla yangu. Wakasema swala inabadilishwa na mbwa, punda na mwanamke.
Perceived to be food
Wakapita mbele ya wanaoswali, nikasema umetufanya yani wanawake kuwa mbwa.
Impacting on
Nilimuona Mtume anaswali huku mimi nikiwa nimelala kitandani mwangu baina yake na Gibla. Wakati wowote nilipohitaji kitu nilitoroka, kwa maana sikupenda kukutana naye. Haya, hapa
plowing will require at least
wanawake wametukanwa maumbwa na mapunda.
suitable seedbed. The soil very susceptible to wind
Hapa kwengine wanasema, je, Sahihi al-Bukhari ina upendeleo? Sahihi al-Bukhari ni jami orodha ya riwaya iliyopangwa kulingana na mada.
turning soil
Okay. Sasa hapa ni wale tu hapa makomentari wanataka kujua kwa nini Prophet Muhammad ametukana wanawake kwamba yeye wao ni maumbwa na mapunda. Pale wanawake wametukana kwamba hawana akili, hawana ubongo yote.
Adoption of these technologies is however hampered.
Hapa sasa wanatukana ni maumbwa na mapunda ambao hubatilisha sala.
Because this is an
Kwa hivyo wao wanabadilisha sala kwa vile ni wana maumbwa na mapunda.
to address it.
Ama mimi nimeelewa vipi? Baba nyinyi muelewa vipi hapa? Someni tena. Kulingana na Sahihi al-Bukhari 511.
FTMA, I
Nendeni mkaitafute hapo kwa Google ama kwa hizo vitabu kama mnazo nyumbani. Sahih al-Bukhari 511.
Lifted me from a small
Nyinyi Waislamu mwajua tayari hiyo nini?
farm to a commercial
Hapa wametukana wanawake kwamba ni maumbwa na mapunda.
The little
Sasa wewe mwanamke wa Kiislamu hapo kwa kamera ambao pia utasikiza hii, Wewe utakuwaje, utafuataje mtume ambao ya kuita wewe ni mbwa na wewe ni mbwa na ni punda na wewe hauna akili?
amount of money now
You are half brain. Alafu bado unaamini kwamba huyu ni utakufa kwa prophet ambaye ya kutukana wewe mwanamke kwamba wewe hauna akili na wewe ni mbwa na punda.
How do you keep your toilet? We use normal detergent.
Wajua mimi hapa sielewi kwa vile sasa hauwezi kupata eti Jesus ametukana mwanamke mse.
Detergent. Harpic's 10 times better
Eti wanawake sijui ni maumbwa na mapunda ama hawana akili.
your toilet, including
Mimi nakwambia kuna wanawake wengi huko wana akili hata kuliko wanaume wengi sana. Sikudanganya, hapa huko nje huko hapa duniani.
Can be
Kuna wanawake ambao wana akili kwanza kubwa hata kuliko wanaume wengi. Kuna wanawake ni ma CEO nani utahitaji hao wana na akili bro.
to plan
Huyo prophet wetu hakujua kama kutakuwa na ma CEO wanawake in the future. Mimi hata sielewi. Alafu sasa do sasa hapa sasa nyinyi, hii ni ya wanawake Waislamu. Hapo nyinyi mmetukana na huyu mtume wenu ambao mwampenda, ambao mtakufa juu yake.
On the catering industry.
Wakufa juu ya mtu ambaye akuita wewe ni mjinga. Haya. Turudi sasa, sasa tunaenda kwa maprea. Waislamu wanasema watu wanaomba. Si hapo wametukanwa kwamba tu wanabadilisha sala, ndio maana wameitwa mapunda na maumbo na mapunda. Sasa angalia huyo ala wenyu. Yeye mwenyewe aliwaambia muombe mara tatu. Nyinyi kama muona muombe mara tatu na nyinyi muomba mara tano kwa siku nyinyi Waislamu. Haya. Tutaingia hapa Sura Hud ayat Qurani 11 aya, Qurani sura ya 11 aya ya 114. Sikieni vizuri, someni hapa hii. Hii hapa. Nendeni mkaitafute. Hiyo nimeweka blue hapo. Hapo Mungu wenyu alisema muombe mara tatu. Kama alafu baadaye aliwatumia aya ambayo msome mara tano, basi hapa mbona mkuitoa hapa kwa Qur'ani? Na mbona akiweka hiyo mara tano kwa Qur'ani? Nyinyi mwajua tayari kuomba mara tano mtaipata kwa Qur'ani, mtaitafuta yote mtapata, lakini mtapata hii hapo naonyesha hii. Qur'ani 11:114. Hiyo ndio afaa muombe. Najua mtasema oh, alituma wahi ambo mkaambiwa muombe mara tano. Lakini hii tutaipeleka wapi?
Salia nami hapa
Na hii ndio iko kwa Qur'ani.
hii ya jarida
Hiyo ambayo ma practice mara tano kwa siku haiko ndani ya Qur'ani.
swala la
Lakini hii iko ndani ya Qur'ani mara tatu kama Trinity.
mbalimbali ambayo kwenye siku za hivi punde
Nyinyi hamjui kama fake Christian.
kwenye chama cha ODM
Wajua nani alifound out Uislamu?
kutoka kwenye chama hicho
Yule ambaye alifound out Uislamu, acha niwaambie leo.
kutathmini sheria ya vyama
Yule ambaye alifound out Uislamu alikuwa mpriesta Mcatholic.
na mchakato mzima wa ambaye vile vile amechaguliwa chama hicho unafaa kuwa.
Alikuwa blind, ambao anaitwa Baraka.
Nitakuwa na studioni Kennedy
Nafikiri sijui ni kazini yake huyo Khadija, huyo bibi yake Muhammad huyo ambaye anaitwa Khadija.
wa chama cha kwao, na vile vile nitakuwa na
Khadija mwenyewe yeye ndio Khadija kwanza ndio wa kwanza kuslimu.
masuala ya kisiasa ndani ya muda usiokuwa mrefu atakuwa na
Na kwanza ukiangalia story ya Muhammad
tukizamia swala lenyewe
vile alikuwa ndani la pango,
ya vyama.
yeye ati nyinyi mkaambiwa ati aliona Gibril. Muhammad mwenyewe hakujua kama aliona malaika. Alienda kwa bibi yake Khadija kule, Akiwa mgonjwa
Wako kama mratibu wa chama unalichukuliaje?
akamwelezea huyo bibi yake Khadija yote ambayo aliona huko kwa pango. Kwanza yeye Muhammad mwenyewe alikuwa anafikiri aliona, hakuona malaika, lakini aliona jini ama aliona pepo,
Lakini kwa kiwango
wanaelewa, ama aliona demon.
kwamba kuna upanuzi
Ndio maana alikuja na uoga uoga kwa bibi yake Khadija.
ambapo kwa sababu sisi ndio tunasimamia katiba na katiba
Akaambiwa asome mara tatu.
alitupatia nafasi ya
Muhammad akaambiwa huyo, sijui ni huyo, si atuamini ni Gabriel huyo.
katika
Kwanza kitu ya kwanza, kama ni Gabriel, mbona hakumwambia Muhammad mimi jina yangu ni Gabriel, usiogope, mimi nataka usome mara tatu.
siasa kifungu cha
Ye mwenyewe hata hakujieleza ye ni nani huyo malaika.
hisi kwamba
Yeye alikuja tu na akamlazimisha Prophet Muhammad kusoma mara tatu. Na nikambe huyo prophet huyo, nikambe huyo jini ambao mimi siamini Gabriel, nikambe huyo shetani yani
unajua kwamba chama cha kisiasa ni
ambao alimkujia Muhammad, alikuwa hajui kama Muhammad hajui kusoma na kuandika.
kutawala nchi
Na kama alitoka kwa Allah, ambao nyinyi mwafikie tu huyo Allah ni Mungu. Na kama alitoka kwa Allah, kwani huyo Allah alikuwa hajui kama Muhammad hajui kusoma na yeye ni Mungu?
vile ambavyo
Watakunambia Mungu hawezi jua binadamu kama hajui kusoma na kuandika mpaka tume malaika aende alazimishe mtu kusoma na kuandika.
na zaidi ya yote
Wajua hiyo story nyinyi saa zingine wa mjiulize Waislamu hapa. Amuoni kama hiyo doesn't make sense?
17 kifungu
Amuoni doesn't make sense hapo?
kusema kwamba
Mtu yani Mungu wenyu alikuwa hajui Muhammad hajui kusoma na kuandika mpaka atume malaika kuja mlazimishe
iwapo wametenda mambo fulani,
mara tatu, sijui ekra mara tatu, kusoma mara tatu.
na tukiangalia
Auoni kuna ujinga fulani hapo ina going on hapa.
katika chama cha ODM na pia hawaelewi kwa sababu.
Haya, nyinyi mwasema kwamba tumeruhusiwa kusoma kuomba mara tano kwa siku. Tusome sasa hii aya. Hii sura Hud ayat yani Qurani 11:114. Haya, tusome hapa. Inasema hivi, Qurani 11:114, katika ncha mbili za mchana na inapokaribia usiku. Umesikia? Katika ncha mbili za mchana, hiyo ni asubuhi na mchana, alafu inapokaribia usiku. Hakika matendo mema huondoa maovu, huo ni ukumbusho kwa wanaokumbuka. Hiyo ndio inamaanisha hapa Waislamu yatakana wasome waombe mara tatu kwa siku, mara mbili mchana, yani hizo siku mbili za mchana na usiku inapokaribia usiku. Hizo siku hizo mara tatu ndio afanye nyinyi msome. Tunaweza enda kwingine. Nasimamisheni sala katika ncha mbili za mchana na nyakati za usiku. Ushasikia? Simamisheni sala katika ncha mbili za mchana na nyakati za usiku. Kwa yale yaliyo mema yaondosheni maovu. Liwe neno la ukumbusho kwa wanaomkumbuka. Ushaona? Simamisheni sala yenyu nyi Waislamu katika ncha mbili za mchana na nyakati za usiku. Tunaweza soma nyingine hiyo hivyo hivyo itasema, nasimamisheni swala katika ncha mbili za mchana na saa za mwanzo za usiku. Hakika wema huondoa maovu. Ushaona? Hapo mkisimamisha ndio inaondoa maovu. Hivyo ndio huyo Mungu wenyu yasema. Huu ni ukumbusho kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi kama mcha Mwenyezi Mungu, nyinyi ambao mnajifanya Waislamu omba mara tano kwa siku. Eti oh, sisi tulipata wahi kwa Allah kwamba sisi tusome tuombe mara tano kwa siku. Ah, basi hapa Allah yajicontradict. Hapa Allah yasema mara tatu. Pale Allah sijui aliwatumia wahi ya mara tano. Sasa ni ipi? Hapa Allah amechanganyikiwa basi. Angeifuta hii basi kwa Qur'an akaiweka ile mara tano ndani ya Qur'ani, mbona hii bado iko ya mara tatu? Nyinyi Waislamu mshajiuliza hiyo swali.
Ndio maana mimi nawaambia nyinyi mwajifanya tu, wengi wao wanajifanya tu Waislamu, lakini hata vitabu vyao hawazijui. Ni Waislamu tu na mabuibui na makanzu tu, kutembea na makanzu na mabuibui. Hivyo tu ndio wanaweza, na kuomba mara 5 kwa siku. Hapa Mungu wenyu, kwa hivyo alichanganyikiwa akasema hapa mara 3 hapa alichanga. Kwa hivyo Mungu wenyu huyo Allah hapa tena iko kwa Qur'ani, kwa your holy book, haiko sijui kwa hadithi zile ambazo sijui maswali mara 5 hizo nafikiri ziko kwa hadithi, lakini haziko kwa Qur'ani. Hii iko kwa Qur'ani, your holy book iko ndani. Hiyo ya mara 5 haiko ndani, lakini bado ma practice. Hii yasema nasimamisheni swala katika ncha mbili za mchana na saa za mwanzo za usiku. Hizo ni mara ngapi? Swala katika ncha mbili za mchana, hiyo ni 2. Alafu mwanzo ya usiku, hiyo ni ya 3. Ushasikia? Mara 3 kwa siku. Ndio nyinyi Waislamu natakana muombe, si mara 5 kwa siku. Nyinyi ambao muomba mara 5 kwa siku, hata aina yani hapo hata aina haja nyinyi, hata afadhali mwachane na Waislamu na Uislamu. Njooni kwa Kristo. Sisi hapa sisi wa Kristo hatuna contradiction. Waislamu wakija kwa Bible wanaenda kutafuta, wanaenda kuattack Bible kutafuta contradiction na kusema, wakipata contradiction wanasema hili si neno la Mungu. Contradiction iko hapa tayari kwa hizi vitabu zenyu. Ni gani hapa muombe mara 3 ama mara 5? Hiyo contradiction, Mungu wenu ana contradiction hapa tayari, huyo Allah wenu. Haya. Tutaachia hapo. Kombo Abel kama kawa kama dawa, mimi ndio dawa yenyu. Mimi kawaida, mimi nikikuja wanaleta mavitu za busara. Na mimi nitawafanya Waislamu wakuwe Wakristo. Wamfuate Yesu. Msiende huko sijui mbingu, msiende paradiso ambapo nyinyi wanaume mweza kuwa mashoga na mkakuwa na mimba. Mshaona video zangu hapa. Video zangu zifuatilieni vizuri. Nendeni kwa YouTube yangu, mzifuatilie vizuri, mtapata information, mtapata mambo ya busara. Wengi waliwacha Uislamu. Ndio hivyo sasa. So let's go. Kombo Abel kama kawa kama dawa, tuna stop hapa. Yesu ndio njia, is the way, the truth and the only way. Umesikia? Yesu is the Alpha and Omega, the beginning and the end. Hakuna kwengine utaenda. Hakuna kwengine, hakuna savior mwingine hapo. Muhammad yuko kaburini yaoza kule Mecca. Yesu sasa yuko mbinguni na tunamngojea akuje. Na yeye akikuja, hakuji tu kuoa na kuoa na kukufa kama vile Waislamu wanasema. Hakuji tu kukuja hapa tu kuoa sijui na kuua sijui the Antichrist alafu aoe alafu akufe. Yesu wetu wa the Bible, hiyo si kazi yake. Amekuja, anakuja kukomboza na kuleta judgment duniani. Unaona? Unaona? Hakuja hapa kukufa. Hakukufa mara kwanza, alishinda kifo na hawezi kufa. Yeye ni Mungu in flesh. Alikuja Mungu in flesh. Wanaelewa? Kwa vile Adam ni mwili. Adam ni Adam. Ndio maana unasikia Adam, Adam, Adam ni mwili yetu. Hii mwili yetu ni Adam. Wanaelewa? Adam alikuwa mtoto wa kwanza wa Mungu. Sasa vile Mungu alichukua mwili wa binadamu, ile mwili ni mtoto wa kwanza wa nini, lakini ndani ni Mungu alichukua ile mwili. Ndio maana ukisikia Wakristo wanasema Yesu ni Mungu, the reason is that, kama huwezi elewa, kwa vile Emmanuel inamaanisha God with us. Mariamu aliambiwa atazaa mtoto atamuita Emmanuel. Emmanuel inamaanisha God is with us. Unaona? Kwa hivyo ikimaanisha God is with us, Mungu atakuja achukue mwili wa binadamu alafu akuwe Mungu na sisi. Wanaelewa? Mtaelewa nyinyi Waislamu, mtaelewa wapi bana? Nyinyi mtaanza kusema sasa Mungu atauliwaje awekwe kwa cross? Mungu gani huyo alikuja duniani akakula, akakunywa, akaenda chooni. Na si mnajua Waislamu hivyo ndio wanafanya majokes hapa na hizi na Wakristo, sisi Wakristo. Ushaona? Oh, Mungu gani huyo alikuja? Mungu gani yafa? Nani? Hakuna Mkristo alisema, hakuna Mkristo yaamini Mungu alikufa. Mungu hawezi kufa, sasa tuamini. Mungu alikuja kutoa dhambi zetu. Lakini si eti Mungu hawezi kukufa.
Hakuna Mkristo anaweza amini Mungu hakufa. Ile kitu ilikufa ni mwili, lakini ndani ya mwili ni Mungu. Mungu hawezi kufa. Ndio maana alifufuka. Ndio maana alifufua ile mwili tena. Wanaelewa? Ndio hivyo. Sasa wajua Mungu anaweza kuja, hata anaweza kuja Mungu wetu wa Kristo anaweza kuja mbinguni. Anaweza kuja hapa duniani akitaka. Yeye ni Mungu. Wewe utamstopisha? Wewe unaweza stopisha Mungu kuja kwa mwili wa binadamu akuwa karibu na sisi? Hiyo ni ujinga gani unasema, oh, Mungu hawezi kwa binadamu? Ndio bado Mungu wenyu si Mungu, kwa vile hakuna kitu ambacho Mungu hawezi. Kama Mungu wenu hawezi kwa binadamu vile nyinyi Waislamu waamini, huyo si Mungu, huyo sanamu. Wewe wajua maana ya Mungu wewe? Maana ya Mungu yamaanisha Mungu anaweza chochote, hakuna kitu ambacho hakiwezi. Wanaelewa? Maana ya Mungu yamaanisha hakuna kitu hakiwezi. Nyinyi binadamu kuna kitu ambao huwezi, Mungu anaweza. Wanaelewa? Mungu anaweza kukuja kwa mwili wa binadamu na akaongea na sisi akitumia mwili wa binadamu, anaweza hiyo. Wanaelewa? Yeye ni Mungu. Hiyo ndio inamaanisha Mungu mtakatifu. Mungu anaweza fanya miracles. Wanaelewa? Anaweza fanya miracles na akakuja ndani ya binadamu na akaongea na wewe. Simple as that. Mungu anaweza hiyo. So to stop hapa, kama kawa kama dawa, mimi ndio dawa yenyu, ndio hivyo sasa. Mungu abariki, Yesu ndio njia, twende kazi.